Bunduki 23 zimesalimishwa kwenye oparesheni ya kiusalama inayoendelea katika kaunti sita kaskazini mwa Kenya. Kamishna wa eneo la Rift Valley, Daktari Abdi Hassan, ameonya kwamba serikali inaelekea kwenye awamu ya pili oparesheni hiyo, akisema hatua kali itachukuliwa dhidi ya wahalifu. Haya yanajiri huku majambazi wakivamia kijiji cha Loibornkare katika kaunti ya Samburu jana usiku na kuiba mbuzi 47.
Wasiwasi umetanda katika kijiji cha Loibornkare eneo la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu, kufuatia uvamizi wa majangili walioiba mbuzi 47 licha ya operesheni ya usalama inayoendelea na kafyu iliyotangazwa na serikali. Wakazi wanasema majangili hao wapatao 20 wanaokisiwa kutoka kaunti jirani walifyatua risasi kiholela katika eneo hilo kwa muda wa saa 2.
Walikuja kupiga marisasi hapa. Sasa chochote sasa sina hata mtoto yangu sasa kufukuzwa kwa shule hakuna mahali ataenda.
Hao wanaume walikuja jana usiku, wakaingia kwa nyumba, wakachukua mbuzi na wakatoka wakaenda. Kama wamama tunahofia maisha yetu kwa sababu wanaweza kuja na pia wanaweza turepe.
Wakazi wanasema taharuki imetanda katika eneo hilo huku familia nyingi zikihama kwa kuhofia usalama.
Ningeomba tu serikali waharakishe ile operation kwa sababu inaendelea kuwa mbaya kila siku, kila siku inakuwa mbaya kuliko jana.
Mpaka lini sasa tunalia na tunalia na tunalia? Mpaka lini serikali itachukua maanani na kuchunga maisha ya watu na mali yao?
It's no longer even about the livestock and everything, because they've also come up so much to Samburu West constituency. They're actually the ones now grazing on our land and the people are running away.
Haya yamewadia wakati mrakibu wa eneo la Rift Valley Daktari Abdi Hassan akithibitisha kwamba operesheni ya usalama inayoendelea imeanza kuzaa matunda ambapo majangili wawili wamenaswa na silaha kadhaa kutwaliwa.
In total, as we speak now, we have recovered a total of 23 firearms which were surrendered voluntarily, mainly in Samburu County and Turkana. We continue to appeal to anybody who is in possession of illegal firearm or firearms to surrender as required.
Hassan alisema bunduki 23 zimesalimishwa kwa maafisa wa usalama. Aliwashauri majangili kusalimisha silaha wanazomiliki kiharamu, la sivyo watakiona cha mtema kuni.